Ufafanuzi suala hilo na kutoa katazo hapo.
Nimezungumza na Meddie mwenyewe na amenihakikishia huyo bwana ambaye mara nyingi amekuwa akimzungumzia Meddie si wakala wake rasmi wala si wakala wake, hana mkataba naye wowote. Na Meddie amesikitishwa sana na taarifa za mara kwa mara juu ya huyu bwana anayejiita ni agent wa mchezaji wetu Meddie Kagere. Meddie amenielezea kwamba ni kweli huyu mchezaji ndiye aliyemleta, aliyemfanyia mpango kwa maana ya kukamilisha dili yake ya kuja Simba kutokea Gor Mahia. Na Meddie ameniambia yeye kiutaratibu huwa hana wakala wa kudumu, kwa maana hana agent. Alichokifanya huyu bwana aliunganisha deal, na baada ya deal kuisha, biashara ya Meddie na huyo bwana anayejiita agent wake iliishia pale. Hana mkataba naye wowote, na deal yao iliisha siku Meddie alipokamilisha mkataba au mwanzo wa kuanza kuichezea Simba. Meddie ameniambia yeye si mtu wa vyombo vya habari, na ameshamwambia mara kadhaa huyo anayejiita agent wake, hili jambo unalolifanya linanipunguzia mimi heshima yangu, lakini pia unanigombanisha na wachezaji wenzangu na uongozi na coach. Kiukweli Meddie ameumia sana na taarifa zile ambazo zinaonyesha kwamba kutolewa kwetu ni kwa sababu Meddie alichelewa kuingizwa kwenye mchezo wa juzi. Kwanza imenifikirisha sana juu ya uelewa wa huyu anayejiita agent wa Meddie kwenye football ya kisasa na kanuni zake. Kanuni ni kweli zinazoruhusu wachezaji watano, lakini kama alikuwa hajui na kama watu hawajui, wachezaji hao watano sio kwa maana ya sub iliyozoeleka unamtoa mmoja baadaye wa pili mpaka wafikie watano. Katika wachezaji hao watano wanaoruhusiwa kubadilishwa ni lazima wasizidi mikupuo mitatu, yani zile sub zisizidi tatu. Unaweza ukamtoa mmoja baadaye ukatoa wawili baadaye wawili, lakini uwezi watano mmoja baada ya mwingine. Hiyo kanuni haipo hivyo, na bwana agent yule wa kuchovya hajui, anataki kujifunza. Kwa hiyo kwa mchezo wa juzi tayari tulikuwa tushafanya sub tatu, mbili zikiwa za dharura za Onyango na Lwanga. Hakukuwa na namna ya Simba kufanya substitution nyingine. Kwa hiyo kwanza ni kumkosea heshima mwalimu wetu, ni kumvunjia adabu mwalimu wetu. Tunaomba sana huyu bwana akae mbali na Simba, hasa baada ya Meddie leo kututhibitishia sio agent wake, ni mtu ambaye yuko katika kutafuta kiki.
Ogopa matapeli, sio wakala wa Meddie Kagere.
Kabisa.
Haya, limekwisha hilo. Watu elekee kule Zanzibar ambapo kuelekea kwenye mchezo wa ligi daraja la kwanza kesho kati ya Jang'ombe dhidi ya Gulioni FC. Uongozi wa Jang'ombe Boys umewataka mashabiki wake kujitokeza kwa wingi kuipa support klabu yao ili kuepuka aibu iliyojitokeza katika mchezo wa jana wa ligi kuu ya Zanzibar kati ya Malindi na Kipanga ambapo mgao ulikuwa ni shilingi 1500 kwa kila timu.
Ndio.
Zaidi bwana, tumsikie katibu mkuu wa Jang'ombe Boys FC Alawi Haidar Foum. Bwana, watu wamegawana buku na 500 jana.
Si mchezo. Si mchezo eh.
Si.
Tumerejea mazoezi leo kama siku ya 10. Kama wanavyojua mechi ambazo tulikwisha kucheza kiujumla kwenye msimamo hatuko vizuri, tuko kwenye hatari ya kwenda kushuka, lakini mikakati yetu kuibakisha timu na hatushuki, kwa sababu kesho tumeshajipanga kwa ajili ya kuchukua pointi 3, tutatoka nafasi tuliokuwepo mpaka kwenda ya 8. Kwa hiyo kiujumla tumejiandaa vizuri na tumeongeza jambo. Siku za nyuma tulikuwa tumeshaingia makubaliano na wenzetu wa CRDB benki, kwa sasa tutakuwa tunatumia mashine ambazo ndizo zitakazokuwa zinakata tiketi kwa ajili ya viingilio kuingia uwanjani, na hiyo tumekwisha eleza wakati tunazindua huo mfumo. Lengo lake kubwa ni udhibiti wa mapato, lakini pia ni kupata kile ambacho halali kinatakiwa kipatikane kwa serikali yetu, kwa maana kuchangia pato kwa ajili ya ujenzi wa nchi yetu. Kwa hiyo tuambie wadau waje na pesa zao mkononi na tiketi haitazidi bei ya shilingi 1000 pamoja na yote hayo yaliyofanya.
Na vipi soka la Zanzibar huko?